Jina naitwa Amiri Issa Kolela au Poison Boy, mara nyingi wanaitwa Sempa. Hapa nilipo nyuma yenu kuna jukwaa linatengenezwa la ulingo wa masumbwi. Kwa kifupi, mpaka hivi sasa naona mazingira sio mabaya sana, yanaendana na malengo ambayo tumeweza kukadiria, malengo ambayo tumeweza kukusudia. Kwa kutokana na hilo, napenda kuwashirikisha wananchi juu ya tukio hili, yani tuwe pamoja bega kwa bega hadi tarehe 2 ya mwezi wa 10, siku ya tukio. Tumefanya hivi kuweka sawa hii wilaya na kutangaza wilaya zingine kwamba sisi hatupo nyuma katika haya mambo. Kwa hiyo kutokana na hilo nahitaji sana uwepo wenu. Nikienda katika upande wa mabondia, huyu bondia amenikadi Kaimu Ligomba au Seba ananitia imani nikiwa kama ni mwalimu wake na ni mwandaji wa hizi shughuli yani. Kwa hiyo imani kubwa ninayo kwa huyu bondia wangu. Na huyu bondia wa mbali Osama wa Mtwara inabidi ajipange, anakuja kushiriki sio kushinda. Na ndio maana tumeamua kumuita hapa hapa nyumbani, hatukutaka kwenda mbali ili ndugu na jamaa waone mchezo kweli tumeona nio kwa macho yetu. Maana tukienda kucheza mbali watasema mpendelea. Kwa hiyo tunakuja kupigia hapa hapa nyumbani, dogo anarudi anafanya mambo yake. Hizi kama unavyoona ulingo unaendelea, bado hajaisha, lakini na imani kwa sababu leo ni tarehe 2, tarehe mchezo utapigwa tarehe 2. Uwezo wa Allah naamini atanisimamia ili zoezi litakuja kuisha, kwa sababu wadau hawako mbali, tukiwaambia kitu fulani tukona wanatusikiliza. Siwezi kukata tamaa. Nashukuru zaidi sana ni leo kukutana na uongozi wa wilaya DC, ndio rais wa wilaya yani. Leo katuita, lakini tulivyozungumza katika kipengele changu cha masumbwi cha mchezo wa ngumi, kanipa faraja kwa majibu yake mazuri. Yeye yuko bega kwa bega na sisi, na tusiachie hapa tulipo, kwa sababu mchezo wa masumbwi ni kama mchezo mwingine, kwanza ni ajira, na vile vile kikubwa nataka tupeperushe bendera ya Liwale kupitia mchezo wa masumbwi, Liwale ing'ae kupitia mchezo wa masumbwi. Kwa hiyo kutokana na kipengele hiko, mimi nadhani na faraja kubwa sana ni kukutana na DC, na kwa maneno yake ambayo kaweza kunipa, tusikate tamaa, tuendeleze tu na huu mchezo. Kwa hiyo naamini kabisa siku ya tarehe 2, tarehe 10 na tarehe 2 mwezi wa 10, mimi nadhani Liwale itakupo kwa mara ya kwanza kwa tukio kubwa litakalotokea, burudani za kutosha.